Ripoti hizi za AyoTV pamoja na millardayo.com katika Zanzibar. Kwa mara ya kwanza uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume umepokea ndege kubwa moja kwa moja kutoka Frankfurt, Germany, ambayo imebeba abiria zaidi ya 60. Waziri wa Utalii Zanzibar, Leila Ahmed, amesema kuja kwa ndege hiyo ni kuashiria neema inakuja Zanzibar. Waziri wa Utalii amesema wageni wanaoingia nchini tayari wameshachanjwa, hivyo wageni wanapoingia wanataka kupata huduma na hudumu waliopata chanjo.
Leo ni ujio mpya wa Eurowings ambayo ni kwa mara ya kwanza imefika hapa Zanzibar, na Eurowings itakuwa inaondoka moja kwa moja Frankfurt, Germany kupitia Mombasa na kuja Zanzibar. Kwa hiyo tunasema ni flight ambayo inatufungua sasa kwenye lile soko letu la awali la zamani ambalo tumelizoea, ambalo kwa kweli tunalidream lirudi, kwa sababu tunasema mazoea yana tabu. Tumekuwa na soko hili kwa muda mrefu, lakini ndio kutoka na pandemic, baada ya kufunga tumeathirika, limefungwa. Kwa hiyo ujio wa ndege hii ambayo ni direct na itakuwa inakuja mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo itakuwa inaondoka kule Jumatano inafika hapa Alhamis, lakini itakuwa inaondoka kule Jumamosi inafika hapa Jumapili kama ambavyo tumeipokea. Na niwashukuru Lufthansa Group ambao wameleta ndege hii kwa jinsi ambavyo wameischedule hii ndege. Yani ni soko, yani wamelenga soko la kiutalii zaidi, na kama ambavyo wanasema ni ndege ambayo inakuja kwa ajili ya biashara kuleta watalii. Ukikuta asubuhi muda huu saa 1 mtalii anafika, hata ile kodi yake, ile accommodation yake anaitumia effectively. Na hii wageni wengi ndio ambao wanataka wafike kwenye ile destination very early ili wapate kutumia ile siku yao kwa umakini, na wanaondoka, itakuwa wanaondoka late. Kwa hiyo ni advantage kubwa sana kwa Zanzibar, na inaashiria neema kuwa inakuja na itaendelea milango kufunguka. Kwa angalau tunajitahidi, tulikuwa na soko hapo zamani kipindi cha pandemic, lakini sasa hivi lile soko mama linarudi kupitia kufunguka kwa ndege hizi. Sasa hivi dunia yote imeathirika na pandemic. Kwa hiyo sisi kama Zanzibar kwanza ni kuhakikisha kuwa tunahakikisha kuchukua measures zote za prevention za pandemic. Ndege yote destination inapofika inataka kuona je, zile mikakati, hatua za kuhakikisha kuwa maambukizi mapya na wale ambao hawana maambukizi wanakuwa. Na hizi ni jitihada ambazo serikali ya awamu ya 8 tumekuwa tukichukua, na sasa hivi serikali tumeanza mkakati wa kutoa chanjo kwa hiari kwa wahudumu wote wa viwanja vya ndege, kwa madaktari, ili kuhakikisha usalama wa wageni, kwa sababu hata wageni wanapofika hotelini wanataka kuhudumiwa na watu ambao wamechanja, ni watu ambao wako safe. Kwa kuhakikisha tunajaribu kuwaelimisha watu umuhimu wa kupata chanjo, na zipo ambazo zinatolewa bure, na wiki hii tutakuwa tupo tayari tumejipanga kwenda hoteli moja baada ya nyingine ili kuwapa taaluma na ambao wako tayari ili wapatiwe chanjo. Kwa hiyo huu ni mkakati mmoja ili kuhakikisha hao wanaokuja, kwa sababu tayari wenzetu duniani wameshachanja. Kwa hiyo hawako tayari kujiona kama wao wameshakuwa jitihada kwa wako salama na pandemic, lakini sisi bado ikawa tuko nyuma na tuna resist. Kama utalii, utalii ni interaction duniani kote tunaingiliana. Kwa hiyo ni lazima na sisi tuwe sehemu ya dunia na iwe tunasema tuna read the same page ambacho wanafanya kwa ajili ya usalama na afya wao, na sisi we tunafanya ili tuonekane kweli tunaenda na wakati. Zanzibar ni sehemu salama, Tanzania ni sehemu salama, waje kuenjoy. Jana tulikuwa nao, ukifika hapa wind, sun peke yake you feel healthy, unajisikia umepoa kutokana na afya. Ni sehemu ambayo Zanzibar haiko congested, ni sehemu ambayo iko open with natural fresh air. Kwa hiyo watakapokuja haya, zile depression zao, mashaka yao ambayo wako nayo ya lockdown yote yatadissolve, waje Zanzibar. Zanzibar ni njema, always nasema atakaye aje.
Mimi naitwa Hamdani Omari, ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na kwa nafasi ya bodi, maanake tumekuwa karibu mno na mamlaka ya uwanja wa ndege, tunajiwekea malengo na tunaona namna gani tunavyoweza tunafanyia kazi na tunafikia katika malengo. Nadhani mtakumbuka kwamba ama ni mwaka jana ama mwaka juzi tulikuwa tuna upokezi wa ndege kubwa hapa ya aina yake ya Russia. Wakati ule tulikuwa tunaonyesha tu kwamba lengo letu ni kufungua mlango zaidi wa Zanzibar kwa ajili ya sekta ya utalii na mambo ya uchumi. Kwa hiyo sasa zinapokuja ndege hizi ambazo zinatoka katikati ya Ulaya, manake ni kuonyesha ni kwa kiasi gani yale malengo yetu tunayafikia na tunaendeleza. Mwaka jana tulikuwa na lengo kwamba ZAA basi tuwe mfano katika Afrika. Nadhani leo mmesikia sauti ya serikali kwamba sasa ZAA tunataka tuwe mfano katika dunia, na hiyo ndiyo kuonyesha ni kwa kiasi gani tunaweza tukafikia huko.
For those of you who don't know me, my name is Wolfgang Raebiger.
And not only did I get to experience the flight here, I actually flew the plane here as a captain. Aside from that, I have the privilege to be the CEO of the company, and today is a historical day, not only for me, but for the whole team that has built this airline over the last year and a half.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga.